Mkoa huu bado unahitaji utafiti wa kina kuhusu madini ya aina mbalimbali ambayo mnayo. Mna rubi, mna shaba, mna madini ya chuma, mna madini ya chokaa, zipo nyingi, lakini utafiti wa kina haujafanyika. Na mimi nimechukua hiyo kero kutoka kwa mwenyekiti na nimemwahidi kwamba nikifika Dodoma nitawaagiza wenzetu wa taasisi zile zinazofanya tafiti. Kuna taasisi ya utafiti inaitwa GST, kuna nyingine inayofanya utafiti na hata biashara ya madini ya serikali inaitwa STAMICO. Watakuja hapa kuja kutoa ushirikiano kuwasaidia wachimbaji wadogo ili wapate mwelekeo wa kufanya uchimbaji wenye tija. Kwa hiyo hiyo tumeshaitolea maelekezo na hii imetokana na jinsi mwenyekiti wenu alivyowakilisha kutaka tujue kero zenu. Lakini sasa tumekuja kwa mchimbaji mkubwa ambaye kashafanya utafiti, anajua madini yaliyoko kule ni kiasi gani, makaa ya mawe yaliyoko katika ule mgodi tulioutembelea ambao uko katika ardhi ya eneo lenu ni makaa mengi sana, ni mamilioni ya tani ya makaa ya mawe ambao wanaweza wakachimba hata kwa miaka 20 na asiishe. Na ndio wameanza tu, hawajafika mbali. Lakini changamoto ni moja tu, tangu waanze hamjaona matunda ya ule uwekezaji kwa namna ambavyo mnaweza mkaona mkafurahia. Ila mmekula, lakini hamjaambiwa. Kuna ambayo mmekula, mimi nimefuatilia, nimeuliza ajira, nimeambiwa kati ya waajiriwa kama 29 ambao wameshaajiriwa na huu mgodi, 15 wametoka ndani ya eneo hili. Ni kweli umeniambia hivyo? Kwa hiyo wapigieni makofi, maana kuna watu wenu wamepata ajira, iwe ni kibarua, iwe ni nini, lakini wanasema kuna watu wameajiriwa. Na wote wanaofanya kazi kwenye ule mgodi kwa ujumla wake ni Watanzania. Kwa hiyo hapo wametimiza kigezo kimoja muhimu kinachoitwa local content. Kutumia rasilimali ya ndani kabla hujaenda kutafuta ya nje. Iwe ni bidhaa, iwe ni watu wa kuajiriwa, iwe ni huduma zinazotolewa mgodini. Na bado nisisitize, kama kuna huduma ambazo mnazichukua ambazo zinapatikana hapa ndani ya eneo la wilaya hii ya Nkasi na hapa tulipo kata ya Kipande, tumieni hizo kwanza. Kama ni bidhaa ya vyakula vinavyoliwa migodini, maharage, mahindi, mboga, nyama, kama ni kuku au mbuzi au ng'ombe, nunueni wa hawa na wao wapate biashara kupitia fursa hiyo. Hilo pia nilipenda nilielekeze hapa, lakini nataka nijilengeshe kwenye suala la mchango wa mwekezaji huyu kwa jamii. Kwa kikwetu tunaita CSR, Corporate Social Responsibility. Maana yake ni mchango wa wawekezaji kwenye maendeleo ya jamii mahali wanapofanya biashara ya uwekezaji wao. Na hapa kwenye sekta ya madini, huko nyuma tulikuwa tunawaambia tu kwamba wachangie maendeleo, wachangie maendeleo kwenye maji, kwenye barabara, kwenye zahanati, kwenye vile vitu vyote mlivyotaja. Na wanafanya hivyo. Lakini baadaye tumeona kuna ambao hawaeleweki eleweki, tukatunga kanuni. Nadhani tunayo hata nakala ya kanuni, nimeziona watu wangu wameshika hapa. Hizi kanuni hizi zimetungwa, ni mpya kabisa, zimetoka tu jikoni mwaka huu. Ni kanuni zinazoitwa kanuni za wajibu wa wamiliki wa leseni za madini kwa jamii zilizotungwa mwaka huu. Hizi kanuni sasa ni sehemu ya sheria ya madini. Inamtaka kila mwekezaji kila mwaka wa fedha, wakati halmashauri nao wanaandika bajeti yao, na yeye aandike bajeti yake kwamba mwaka huu mimi nitachangia fedha kiasi fulani kwenye miradi ya maendeleo ya halmashauri ya wilaya husika. Lakini kanuni zimeshuka zaidi na kusema ile bajeti atakayotenga, na nilikuwa natumia mfano kwamba kwa mfano amesema mwaka huu yeye anategemea kupata faida ya milioni 100. Akaamua kwamba basi nitatoa 1% hiyo milioni 100, akatoa milioni 10. Anatakiwa hiyo atangaze, aseme kwenye kwa kule halmashauri kwa mkurugenzi na DC pia ajue kwamba mimi nina milioni 10 ndio nitachangia mwaka huu wa fedha. Hiyo milioni 10 itawekwa kwenye mchakato wa bajeti ya halmashauri wa vyanzo vingine vya mapato ya miradi ya maendeleo. Lakini kanuni zinaelekeza kwamba pale ambapo mgodi upo, ile kata au vile vijiji vinavyozunguka mgodi, 40% ya huo mgao ifanye miradi ndani ya eneo hilo. 60% ndio isaidie miradi mingine ndani ya halmashauri nzima husika. Kanuni zipo. Nimeelekeza leo kwamba kanuni hizi kama wakuwa wamezipata, wazipate, wazisome, wazielewe na wazitekeleze. Lakini kabla hawajaanza kuelewa, kuzitafsiri na kuzifanyia kazi, kwa sababu hawajachangia chochote tangu waanze uchimbaji wao mwaka 2019 na 21. Leo nimeambiwa kwamba mlishawaambia vipaumbele vyenu na walishaahidi.
Nimenukuu, aliahidi kurekebisha daraja, ujenzi wa madarasa ya shule, kurepea sehemu ya barabara, waliahidi kukagua uwanja wa mpira. Hivi ni vitu vyote ambavyo kama yeye ameweza kukadiria atatumia shilingi ngapi, angeweza kuweka kwenye bajeti ya mwaka huu kwamba hivi ndio vitu ambavyo, yani anasema kwamba mimi nitatenga fedha kiasi fulani, lakini vipaumbele tayari nyie ndio mnampa. Kumbe mmeshampa vipaumbele. Sasa vile vipaumbele kwa mujibu wa kanuni zinadai kwamba aunde kamati. Kamati ile yeye ndiye atakuwa mwenyekiti na wajumbe watatokana miongoni mwenu ambao watasimamia utekelezaji wa hiyo miradi kwa mujibu wa kiwango cha fedha alichotengea kila kimoja ya hivyo vipaumbele mlivyomwekea. Kwa utaratibu huo wote mtakuwa mnashuhudia matunda ya mwekezaji ndani ya eneo. Sasa kwa sababu nilipofika leo pale nikaambiwa kwamba hajawahi kuchangia, na diwani akasema kwamba kero namba moja na kitu ambacho mmetamani sana walau tu awaguse anzie ni madarasa mawili. Si ni kweli eh? Madarasa mawili. Nilimuuliza DC, Mheshimiwa DC, kule Longido sisi kwenye zile fedha za Uviko tulijenga madarasa kwa milioni 20 20. Nitoe maelekezo ya serikali kwamba anzie hapo hapo ajenge madarasa mawili kwa milioni 20 20 tupate 40 haraka haraka. Akasema sasa hivi quotation mpya ni milioni 25 kwa darasa. Si ndio hivyo DC tuliongea? Nikasema hata hiyo tuanzie hapo hapo. Sasa mimi mbele yenu na mbele yake namuomba kwamba wakati anaenda kuzitafsiri hizi kanuni azielewe vizuri na aanze kufuata zinavyosema. Hebu anzia hiyo CSR kwa kujenga hayo madarasa mawili ndugu yangu. Na nisikie hapa kwamba utaanza lini. Iundwe kamati, wewe utakuwa mwenyekiti, uanze kutoa msaada huo kwa sababu wananchi hawa wana kiu ya kuonja matunda ya uwekezaji wako. Sema neno kabla sijaendelea.
Nashukuru mheshimiwa, nashukuru wanakijiji na nimeitikia wito wa mheshimiwa, na kama alivyosema kuna utaratibu mdogo ambao wa kuweza kufanya na pamoja na uongozi. Sisi tunatoa ahadi, utaratibu ukiisha tunaanza rasmi mapema sana, hata kama ni wiki moja au ni mwezi, tunaendelea kuanza na madarasa. Mungu atujalie, atupe uzima, atupe na afya. Tuko pamoja wana.
Pigieni makofi. Haya, asante sana. Si mmemsikia eh? Amesema kwa kuwa tayari amepata kanuni na zinaelekeza aunde kamati ya utekelezaji wa hiyo miradi, watafuata huo utaratibu na ndani ya wiki moja ataanza ujenzi wa hayo madarasa. Ndani ya wiki moja, amepewa wiki moja. Mheshimiwa DC, umesikia? Tunaomba ndani ya wiki moja na sisi kupitia ofisi yetu ya madini, kwa sababu ndio tunawasimamia swala la utekelezaji wa hizi kanuni, tusikie kwamba ameanza kupeleka mawe, mchanga, vifusi, madarasa yanaanza kujengwa. Kwa minajili hiyo sasa, jamii hii ikiona madarasa mawili yamesimama, ataendelea kwa utaratibu uliowekwa na kanuni kuangalia bajeti yake, atenge fungu linalolingana na mapato yake. Hawezi kutoa zaidi anachokipata, lakini ni lazima na yeye anapopata faida atoe hiyo sadaka kwenye jamii. Sasa kila Mtanzania ana haki ya kupata leseni ya uchimbaji wa madini. Leseni ndogo, kwa sababu kama wewe sio mkubwa, huna mtaji mkubwa, unachukua leseni ndogo. Ukijua mahali penye madini, aina ya madini unayotaka, unaenda unachukua vipimo vya ile eneo, tunaita coordinates. Kama hujui, unamfuata mtaalamu, unamwambia kuna sehemu nadhani kuna madini fulani, njoo nisomee. Unapata leseni yako, unailipia. Na kwa wale ambao tayari mnao, maana tuna zaidi ya leseni 300, 216 ambao tayari nyewe mna leseni zenu.
Leseni 216.
Moja ya matakwa ya kisheria ni kulipia leseni yako kila mwaka, hata kama uchimbi. Ukishakuwa na leseni, maana usipolipia muda wake ukiisha tutakunyang'anya, atapewa ambaye yuko tayari kuchimba. Lakini ukilipia na ukaendelea kuonyesha mikakati ya kutafuta wawekezaji au wewe mwenyewe kujiongeza uchimbe, utaendelea kuwa nayo.
Wizara ya Madini.